Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Naam, ndugu zangu, tunaendelea kuangalia misingi ya Ahlusunna Waljamaa. Miongoni mwa misingi ya Ahlusunna Waljamaa al-i'tiqadu annahu la yuqdha baina an-nas yawm al-qiyamati illa bi shafaatihi sallallahu alaihi wasallam, ni kuitakidi ama kuamini kwamba siku ya Kiyama watu hawatahukumiwa isipokuwa kwa uombezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa hiya shafaatul udhma, na huo ndio uombezi mkubwa, allati, uombezi ambao yatakhalla anha ulul azmi min arrusuli, watajitenga nao wale mitume wakubwa. Na ulul azmi min arrusuli wa kwanza wao ni Nuhun wa Ibrahim wa Musa wa Isa wa Muhammad salawatullahi wasalamuhu alaihim. Hawa watano ndio ulul azmi, mitume wakubwa katika mitume ya Allah subhanahu wa ta'ala: Mtume Nuhu, Ibrahim, Musa, Isa na Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, salawatullahi wasalamuhu alaihim. Hawa watano ndio ulul azmi. Kwa hiyo wote watajitenga na uombezi siku ya Kiyama, na baada ya hapo hata tantahi ilahi, mpaka utafikia uombezi kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fayasjudu tahta al-arshi, Mtume atasujudu chini ya arshi. Wayastadhinu fi shafaat, na ataomba idhini aweze kuomba. Fayaqulu lahu rabbu jalla wa ala, basi Allah aliyetukuka aliyeshinda na aliyetukuka atamwambia Mtume, irfa rasaka, nyanyua kichwa chako, wasal tu'ta, na omba utajibiwa. Washfa tushafa, na omba utakubaliwa maombi yako, maombi yako. Baada ya hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa amepata fursa kuombea watu kwamba Mwenyezi Mungu sasa apitishie hukumu kwa uwezo wake na rehema zake, kila mmoja aweze kuona nini malipo yake siku hiyo ya haki na uadilifu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.